Leo nikuja hapa mpaka nashindwa niseme nini. Ni furaha hii ambayo nasikia naweza nikasimia makati yoyote, sababu mimi nilibeba mpira nikasema wachezaji wetu wanacheza mpira moja watu 22 wa ile wa kutoka Kongo pamoja na hapa. Nikasema nikuje na mpira moja kama mfano, ili serikali itoe mipira mingi, wachezaji kila mmoja acheze ya kwake uwanjani, ili wasije wakaumizana mguu kama vile umeona pale wakivunjana. Lakini ushindi tumeshinda, na mimi nilisema tutashinda 2-1, tumeshinda 3-1. Hii moja ni ya nyongeza.
Kwa hiyo historia mmeweka.
Tunaweka historia kwa sababu wale watu wa Mikia jana walisema kwamba tusitukane mamba. Ina maana hii ilikuwa inacheza hapa ndio mamba.
Sasa wewe umeona kitu gani ambacho kimewafanya mpate ushindi huo siku ya leo?
Ni ile wachezaji wetu ni krimu. Sio ya mwisho mwisho. Niliwaambia wale watu wa Mkia kwamba wachezaji ambao tuko nao tuna Aziz Ki, tuna Mayele. Kwanza Mayele akipita pale mbele anakimbia spidi ya mwanga ya tochi. Ukiwasha hivi inafika pale. Nikajua lazima tunashinda, na kila wakati nikitoka nyumbani nikuja huku nikisema tunashinda, na ni kweli tunashinda.
Sasa tunajua kwamba siku ya jana mnyama alikwenda kuchinjwa kwenye uwanja huu.
Yeah.
Na nyewe mmesimama kwa ajili ya kwenda kufuta machozi ya raia na wapenzi wa mpira wa miguu. Sasa hivi tunaandaa mechi mwezi wa 4 kati ya Simba na Yanga ni Afrika. Mnasemaje kwa ajili ya kipindi hichi cha leo ambacho mnakwenda kuonyesha kwa kiwango hiki? Je, mtafuzu kweli? Simba ni klabu bingwa, ninyi ni kombe la shirikisho ambalo linaitwa la Maluza. Mnasemaje mkikutana na mabingwa?
Naona ni bora hiyo mpira hiyo tuache, tusicheze siku hiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga ni timu ya taifa, huwezi ukacheza na timu ya kawaida. Wewe mwenyewe mpira ambaye unaona wale jamaa wa jana walicheza na watu wa Mkia, wale ni level yetu. Kuna siku walitufunga 3 na sisi 3, ikawa 3-3. Wenyewe Simba wanaifunga wale 3, wanafungwa 3, wakashindwa hata kufunga hata nusu, hata robo tu. Mangaido kweli.
Lakini usiwadharau. Unaona nani Mazembe ilidharau matokeo yake, umeona?
Unajua wachezaji ya Yanga sasa hivi ni timu ya taifa. Ngai, Mungu saidia hii Yanga izidi kwenda mbali, na Mama Samia Suluhu Hassan aongeze milioni 10 ingine makati ingine badala ya milioni 5. Tunaona tunatoka na milioni ngapi? Na nitamwambia Mayele anitumia hata 10,000 kwenye vocha. Nimesema sema sana hiyo majina yake.
Mimi nahisi Mayele akitolewa pale hamtafanikiwa.
Mayele ataondoka na timu na lakini hawezi kutoka kweli. Mimi sikubali. Akitoka mimi nitauza ng'ombe niongeze hiyo hela arudi Yanga.
Unajua nani Mazembe na uwezo wa kumnunua?
Mazembe hakuna mtu anaweza kununua Mayele. Mayele ni ya kwetu, na sasa hivi Mayele ni Mtanzania kuanzia leo.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kwa siku ya leo? Unawaambia kitu gani?
Watemegee Yanga kuleta vikombe mingi, hata majagi na ndoo pamoja na kikombe ya kuchotea maziwa mpaka na kibuyu itakuja hapa Tanzania kwa Yanga.
Hivi mna imani kweli ya kufika fainali katika kombe la shirikisho?
Sisi hiyo sio kitu ya kusema, ni kitendo ndio inaonekana. Finali Yanga tayari inasafika bila hata kucheza. Mimi ninasaona. Mtanitafuta mtaniuliza.
Kitu gani ambacho kimethibitisha hayo unayoongea siku ya leo?
Chenga ambaye inachengwa pale sio chenga ya mchele, ni chenga original, sio ya mchele. Mtu anapigwa hapa, mtu anapita hapa, kipa iko pale, watu wanaweka. Na ile wachezaji wengine ya Mazembe leo ndio tunaona wanekabwa mpaka wanaona ile goli kama flyover, wanapiga juu tu, sio hapo.
Okay, asante Masai.
Nasema asante sana, kenda usamilia sana baba Lengosi. Ambia Masai nyota ni msamilia.
Nitamwambia baba Lengosi amesema.
Napenda sana Wakongo, ni jirani, ni ndugu zetu, lakini kwenye leo wa mtu same, watu same.